Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutasoma fiqhi leo katika kitabu Almuqaddimatul Hadhramiya fi fiqhi Sadati Shafi'iyya lilimami almuhaqqiqu walfaqihu almudaqiqu Abdullah ibn Abdurrahman Bafadhl Alhadhrami. Na tutaanza mlango wa kwanza kabisa ambapo itakuwa ni shukurani na utangulizi wa maelezo ya mtunzi mwenyewe. Wa anihkum bainahum bima anzala Allahu, na uhukumu baina yao kwa kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu. Wa anihkum bainahum bima anzala Allahu, na uhukumu baina yao kwa kile alichokiteremsha Mwenyezi Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Alhamdulillahi alladhi farada alaina, shukurani zote ni za Allah ambaye ametufaradhishia taalluma sharai alislami, kujifundisha sheria za Uislamu. Taalluma sharai alislami, kujifundisha sheria za Uislamu. Wa maarifata sahihi almuamala, na kujua sahihi ya matendeano ya kazi. Wa maarifata sahihi almuamala, na kujua sahihi ya matendeano ya kazi. Wa fasidiha, na mabaya yake. Wa fasidiha, na mabaya yake au na uharibifu wake. Litaarifi alhalali walharami, kwa ajili ya kujua halali na haramu. Wajaala maala man alima dhalika, na akajaalia marejeo ya mwenye kuyajua hayo. Wajaala maala man alima dhalika, na akajaalia marejeo ya mwenye kuyajua hayo. Wa amila bihi, na akayafanyia kazi. Alkhuluda fi dari salami, kuishi milele katika nyumba ya amani. Alkhuluda fi dari salami, kuishi katika nyumba ya amani. Wajaala masira man khalafahu, na akajaalia mafikio ya mwenye kuyakhalifu, na akajaalia mafikio ya mwenye kuyakhalifu. Wa asahu, na akayaasi. Wa asahu, na akayaasi. Daral intiqami, kuingia kwenye nyumba ya maangamio, kuingia kwenye nyumba ya maangamizi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, na ninashuhudia ya kuwa hapana mola mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa Allah peke yake. La sharika lahu, asiyekuwa na mshirika. La sharika lahu, asiyekuwa na mshirika. Lahul mannanu bin ni'amil jisami, yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuneemesha neema kubwa.
Yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuneemesha neema kubwa. Lahul mannanu binni'amil jisami, yeye ndiye mwenye mamlaka ya kuneemesha neema kubwa. Wa ashhadu anna Muhammadan, na ninashuhudia ya kuwa Muhammad abduhu wa rasuluhu, ni mtume, ni mja wake na ni mtume wake. Abduhu ni mja wake, wa rasuluhu na ni mtume wake. Almab'uthu rahmatan lil anami, aliyetumwa hali ya kuwa ni rehma kwa viumbe. Almab'uthu rahmatan lil anami, aliyetumwa hali ya kuwa ni rehma kwa viumbe wote. Sallallahu alayhi wasallam au sallallahu wasallama alayhi, Allah ashushe rehma na amani juu yake. Sallallahu wasallama alayhi, Allah ashushe rehma na amani juu yake. Wa ala alihi, na juu ya watu wake, wa sahabihi, na sahaba wake, albararatil kirami, wema watukufu, waliowema watukufu. Wa baadu, na baada ya haya, fahadha mukhtasarun, ufupisho huu, basi ufupisho huu, fahadha mukhtasarun, basi ufupisho huu, la budda likulli muslimin, hapana budi kwa kila Muislamu. La budda likulli muslimin, hapana budi kwa kila Muislamu, min ma'rifatihi, kujua, min ma'rifatihi, kujua, au ma'rifati mithlihi, au kujua mfano wake. Fayataayanu lihtimamu bihi, ili uainike umuhimu wake. Fayataayanu lihtimamu bihi, basi uainike umuhimu wake, wa ishaatuhu, na kutangaa kwake. Basi uainike umuhimu wake, wa ishaatuhu, na kuenea kwake. Fayataayanu lihtimamu bihi, basi uainike umuhimu wake, wa ishaatuhu, na kuenea kwake. Au kwa tafsiri ambayo haina shaka, fayataayanu lihtimamu bihi, basi inalazimika kuupupia mukhtasari huu, wa ishaatuhu, na kuueneza. Na hii ndio ichukueni hii. Fayataayanu lihtimamu bihi, basi inawajibika kuupupia mukhtasari huu, wa ishaatuhu, na kuueneza. Hii tafsiri ndiyo sahihi kabisa. Basi italazimika kuupupia mukhtasari huo, wa ishaatuhu, na kuueneza. Fa asalu llaha alkarima, basi ninamuomba Mwenyezi Mungu aliye mkarimu. Fa asalu llaha alkarima, basi ninamuomba Mwenyezi Mungu aliye mkarimu, an yanfaa bihi, atunufaishe kwa mukhtasari huo. An yanfaa bihi, atunufaishe nao. Wa an yaj'ala jam'i lahu, na ajalie ukusanyaji wangu wa mukhtasari huo, na ajalie ukusanyaji wangu wa mukhtasari huo, Khalisan liwajhihi alkarim, ni safi kwa ajili ya kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu mkarimu, ni safi kwa ajili ya kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu mkarimu, yani clear kwa kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu aliye karimu. Ajalie kukusanya kwangu mukhtasari huo khalisan, iwe ni safi au iwe ni clear au iwe ni khalisi, liwajihi alkarim, kwa kutafuta radhi zake Mwenyezi Mungu aliye mkarimu. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Takomea hapo.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.